I will not forget to thank God.
Maana kila wakati nilikuwa ninamwahidi.
Because all the time I told him that
Nilipoanza kupanga mipango ya hizo harusi,
when we started planning the weddings,
ilifika mahali nikasikia ni kama nachoka.
it reached a point I felt like I was tired.
Ilifika mahali nikaona ni kama sitafaulu,
It felt a time I felt like I could not succeed.
lakini nikakumbushwa nina Mungu mkuu
But I was reminded that I have a great God.
na niko na jeshi kubwa nyuma yangu ambayo inakesha ikiomba kwa ajili yangu.
And I have a great army behind me who prays for me.
Na tukaendelea na mipango
And we continued with the plans.
na tuko hapa kutangaza ushindi
And we are here to declare the success because He's a great God.
kwa sababu Mungu ni mkubwa. Harusi zote tatu zilipita vizuri
All the three weddings was a success.
na tunamshukuru Mungu.
And we thank God.
Kama vile dadi anasema, bwana harusi na bibi harusi pia wako salama
Like our father said, the bride and the groom are also good.
na wako safarini. Tunaamini wakati wowote watakuja.
And they are traveling. We believe anytime they're going to be here with us.
Pia nashukuru Mungu kwa ajili ya kuongeza mwaka katika maisha ya mume wangu.
I also thank God for an additional here in my husband's life.
Najua angeweza kujinenea, amesimama tu hajaongea chochote.
I know he could not talk for himself. He stood up and he didn't even say anything.
Hii mwezi ilikuwa ni mwezi wa baraka.
This month was a blessing.
Anniversary ya kwanza ilikuwa ya mama Emmanuel.
The first birthday was mine.
Anniversary ya pili ilikuwa ya Baby Tio,
The second one was for baby Theo.
ilikuwa ya Pastor na Emmanuel.
It was for Dad and Emmanuel.
Kwa hivyo hii mwezi wa 8 ni birthday ya wote.
So August is a great month for all of them.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa kumuongezea tena mtumishi wake mwaka moja.
So we thank God for an additional year in his servant's life.
Tunaomba aachilie neema zaidi juu ya maisha yake,
We pray for more grace upon his life because we need him.
maana tunamuhitaji. Tunahitaji mashauri yake.
We need his guidance.
Tunahitaji bado atulee, hatuwezi
We need him to raise us. We are not able without him.
bila yeye, hatuwezi.
Without him, we can do nothing.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu.
So we thank God.
Na pia namshukuru Mungu kwa ajili yako.
I also thank God for you.
Jipigie makofi.
Clap for yourself.
Maombi yako ndio inatufikisha mahali tumefika.
Your prayer is what has made us this far.
Asante kwa kutujulia hali hata mahali tulikuwa.
Thank you for caring to know how we are doing even where we were.
Naona nyinyi ni watoto wa ajabu.
We know you are great children.
Tulikuwa busy lakini niliona tu message ziko naingia.
We were busy, but I saw messages coming into my phone.
Watu wakiuliza, mam mko aje?
They were asking, Mom, how are you doing?
Mam inaendelea namna gani?
How is everything?
Kweli nyinyi ni watu wa maana sana.
You are great people.
Bwana Mungu awabariki.
May God bless you.
Na yale mnaendelea kutenda kwetu, Mungu awatendee pia.
And what you're doing to us, may God do it to you too.
Asante sana.
Thank you very much.
Na bila ukawia, naomba tufungue Biblia zetu.
Without delay, I would like us to open our Bible.
Kama hauna na Biblia, jipange kununua Biblia.
If you don't have a Bible, please plan and buy a Bible.
Maana hii neno ni ya maana katika maisha yetu.
Because this word is very important unto our lives.
Hii neno ndio inatusaidia kufika katika destiny zetu.
This word is what helps us to get onto our destiny.
Ni vizuri kama Mkristo kuweza kuwa na Biblia.
It's good as a Christian to have a Bible.
Naomba tufungue katika kitabu cha Mathayo.
I'd like us to open in the book of Matthew.
Tutasoma Mathayo 4, tutasoma 23 mpaka 25.
Matthew chapter 4. We're going to read 23 to 25.
23 mpaka 25.
23 to 25.
Na pia tutasoma Matendo ya Mitume.
We're also going to read Acts of Apostles.
Tutasoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8.
We're going to read chapter 1 to verse 8.
Na Mungu ataenda kutubariki.
And God will bless us.
Naanza na kusoma Mathayo 4
I'm going to start with Matthew 4,
23 mpaka 25.
23 to 25.
Biblia inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu na kila namna katika watu.
The Bible says,
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ngambo ya Yordani.
Pia tutasoma katika Matendo ya Mitume,
We're also going to read in Acts of Apostles
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8.
1 verse 28.
Maandiko inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na nyinyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
It says,
Mfalme mwema mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu tunalihimidi na kuliheshimu jina lako. Tunasema asante Baba kwa ajili ya neno lako. Mimi ni chombo tu, mfalme mwema. Baba, naomba nitumie sawasawa na mapenzi yako. Naenda kinyume cha kila roho ambayo inaopinga neno lako Bwana. Naenda kinyume cha kila roho ambayo inafanya neno hili Baba lisiweze kuwasaidia watu wako. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua ushukani. Tutakapoiona mwisho Baba, sifa na utukufu zitakurudia. Tunakushukuru Baba kwa sababu utatenda, na ni katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa mwisho nilipokuwa mahali hapa,
The last time when I was here,
nilikuwa nafundisha kuhusu imani,
I was teaching about faith.
na nilikuwa naongea nikiwaambia watu
And I was talking and telling people,
bila imani hatuwezi kumpendeza Bwana.
without faith, we cannot please God.
Na nilikuwa nasema imani,
And I was saying faith.
nilikuwa nasema maombi
I was saying prayers.
inatusaidia kufikisha mahitaji tuliyo nayo mbele za Mungu.
It helps us bring needs that we have before God.
Na imani inatusaidia kutoa muujiza ama majibu kwa Mungu na kuirudisha kwetu.
And faith. And it helps to bring the accomplishment of our prayers from God and bring it to us.
Na ndio hapo nilisema bila imani hatuwezi kumpendeza Bwana.
That's why I say without faith we cannot please God.
Bila imani tutakaa miaka 38 pale kwa kisima.
Without faith we're going to stay on the shore for 38 years.
Haleluya.
Hallelujah.
Na siku ya leo tuko mahali hapa.
And today we are here.
Nataka kuongea kuhusu kuwa mashahidi.
I want to talk about being witnesses.
Kuwa mashahidi wa Yesu.
Being witnesses of Jesus.
Tunasoma hapa katika Mathayo 4.
We read in Matthew 4.
Maandiko yanatuambia kuwa Yesu katika mzunguko yake
The Bible says Jesus, as he was going round, he was teaching.
alikuwa anaenda akifundisha, na walipomsikiliza na walipoona mambo aliyokuwa anayafanya, walianza kumletea wagonjwa waliopooza, wale ambao walikuwa hawajiwezi, wale ambao walikuwa na magonjwa mbalimbali, wale walikuwa na maproblem mbalimbali, walianza kuwaleta kwake ili aweze kuwaponya.
And when they heard him, and when they saw what he was doing, they started bringing sick people to him. Those that were leopard, those that were unable to do anything, those who had different sicknesses, those who had different problems. They started bringing them to him so that he can heal them.
Na tunasoma katika Matendo ya Mitume, maandiko yanasema tutakuwa mashahidi wa Yesu
And we read in Acts, the Bible says we're going to be witnesses of Jesus in Jerusalem
katika Yerusalemu na katika nchi kona zote, tutakuwa tukimshuhudia Yesu.
and everywhere in the world. We're going to testify Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Tunaposoma katika kitabu cha Yohana,
When we read in the book of John,
maandiko yanasema wote waliompokea
he said all those that received him,
aliwapa uwezo wa kuitwa wana.
he gave them the power to become servants.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ikiwa umempokea Yesu, ikiwa unamwamini Yesu, ikiwa unaelewa uweza na mamlaka iliyo juu yake,
If you have received Jesus, if you believe in Jesus, if you understand the power and the strength that is upon him, you are called a son.
wewe unaitwa mwana. Wewe unaitwa mwana katika ufalme.
You are called a child in the kingdom.
Na wewe uko na neema ya kupokea chochote ambao unahitaji kwa baba yako.
And you have the grace to receive anything that you want before your Father.
Maana alisema tunapoitwa wana
Because he said if we are called children,
tuna uwezo wa kuomba chochote ambao tunataka,
we have the power to ask whatever we want.
naye atatupatia.
And he's going to give it to us.
Tulisikia habari ya yule kiwete ambaye alikaa kwa kisima miaka 38.
We heard the story of the lepers who stayed at the river for 38 years.
Alikuwa pale hakuwa anamwamini Yesu.
He was there, he was not believing in Jesus.
Alikuwa pale hakuwa anaamini ya kuwa malaika anaposhuka atapokea muujiza wake.
He was there, he did not believe that when the angel came down, he would receive his miracle.
Alikuwa pale akingoja watu wakuje wamsaidie kumweka kwa kisima.
He was there waiting for people to help him to get onto the river.
Muujiza ambao Yesu alikuwa ameandaa,
The help that Jesus had prepared,
muujiza ambao malaika walikuwa wanakuja kutenda,
the miracle that the angel was coming to do,
Haingefanya kazi katika maisha yake, kwa sababu yeye alikuwa anangoja watu waje wamsaidie.
It was not going to work in his life. Because he was waiting for people to come and help him.
Mpendwa, unaweza kuwa pale uko na mambo unaombea miaka na miaka,
Brethren, you may be there and you have things that you have prayed for many years.
lakini ni kama hujapata majibu.
But it's like you don't get the answer.
Unaweza kuwa unajiuliza shida ni gani?
You could be asking yourself, what's the problem?
Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini Mungu anakawia kujibu.
You could be asking why God is taking too long to answer.
Mungu ana take long kwa sababu imani
God is taking too long because your faith,
yako bado haijadhihirika mbele za Bwana.
it's not accomplished before God.
Haujamuonyesha Mungu kama ako able kutenda kile anaweza kutenda.
You haven't shown God that he is able to do what he's able to.
Haujamuonyesha Mungu kama ako tayari anaweza kutenda, unaweza kupokea kile unataka kutoka kwake.
You haven't shown God that you are able to and you are ready to receive what he's willing to give you.
Hapa tunaambiwa tutakuwa mashahidi.
Here we are told we're going to be witnesses.
Shahidi ni nani?
Who is a witness?
Shahidi ni yule mtu ambaye anamjua mtu,
A witness is somebody that knows someone.
ako na uhakika ya kile ambaye atasimama kumshuhudia yule mtu.
And they have an assurance to stand and on what they're going to testify about this person.
Anajua huyu ni mtu wa aina gani, anajua huyu mtu kazi ambayo anakuwa anaifanya,
They know what type of person this person is. They know what they do.
anajua uweza na nguvu zilizo katika huyo mtu.
They know the strength and the power that is in that person.
Ndio akiulizwa kuhusu huyo mtu
So when they are asked about this person, they will stand firm and to testify.
atasimama na ujasiri kuweza kumshuhudia, kusema huyu mtu ni mtu wa aina hii na hii.
And to say this person is this type or this type.
Tunaona hata katika maisha ya kawaida ambayo tunaishi,
We see even in our normal life that we live.
ikiwa mtu atasimama kwa koti kusema mimi naenda kushuhudia,
If somebody is going to stand in court and testify,
ni kushuhudia kile kitu ambacho anajua,
is to testify what they know,
kushuhudia kile kitu ambacho ako na uhakika nacho,
to testify what they are sure of,
kushuhudia kile kitu ambacho aliona,
to testify what they actually saw.
ndio kile anaenda kusimama na kushuhudia.
That's what they're going to stand and testify.
Hauwezi kushuhudia mtu ambaye humjui.
You can testify somebody that you don't know.
Hauwezi kushuhudia kitu ambacho haukuona.
You cannot testify something that you didn't see.
Hauwezi kushuhudia kitu ambacho haukielewe.
You can testify something that you do not understand.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ikiwa Biblia inasema tutakuwa mashahidi,
If the Bible says we're going to be witnesses,
kila wakati mnatambua nikiwa nasimama hapa na kuwaka na watolea ushuhuda,
every time you know when I stand here, I give a testimony.
nawaambia yale Mungu alitenda katika maisha yangu,
I tell you what God had done in my life.
nawaambia vile vita Mungu alipigana kwa ajili yangu.
I show you how the battle that God fought in my life.
Nimewashuhudia hapa yale ametenda katika familia yangu
I've testified here what he has done in my family.
muda wa huu mwaka.
The last 1 year
Ni kwa sababu
is the reason.
ninamjua huyu Yesu, ninajua yale anaweza kufanya, ninajua uweza, ninajua nguvu, ninajua mamlaka aliyo nayo
It's because I know this Jesus. I know what he's capable of doing. I know the power. I know the strength. I know the power that he has in my life.
katika maisha yangu. Wakristo wengi wanamtaja Yesu kwa midomo tu.
Many Christians just mention the name of Jesus just on their mouth.
Wakristo wengi wengine wanakuja kanisani ni kwa sababu tu wasiwaone wanabaki nyumbani.
Many Christians just come to church so that they don't just see them staying home.
Wakristo wengi hawapate muda ya kumtafuta ule Yesu.
Many Christians don't get time to look for this Jesus.
Wakristo wengi hawajua uweza na nguvu Yesu aliyo nayo,
Many Christians do not know the strength and the power that Jesus has.
na ndio hapo wanaombea mahitaji mengine,
So that's why they pray for other needs.
na unaona ni kama haijibiwi,
And you see like it's not answered.
because unapasha kuomba kile kitu ambacho unajua.
Because you should pray for what you know.
Kwa mtu ambaye uko na uhakika unajua hiki ninaomba
To somebody that you have assurance that this that I'm praying for, they're going to answer.
atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ikiwa wanasema tutakuwa mashahidi,
If they say we're going to be witnesses, we're going to testify what?
tutaenda kushuhudia nini? Bwana asifiwe.
Praise God.
Kama wewe ni shahidi wa Yesu,
If you are a witness of Jesus,
utaenda kushuhudia nini?
what are you going to testify?
Unabidi kushuhudia kile kitu ambacho unajua.
You have to testify what you know.
Unabidi kushuhudia matendo makubwa ya huyo Yesu.
You have to testify the good deeds of Jesus.
Unabidi ushuhudie ishara na miujiza ambayo unajua alizifanya.
You have to testify the signs and miracles that he did.
Unabidi kushuhudia, uwe na uhakika ya kuwa Yesu ni Mungu.
You have to have an assurance and testify that Jesus is Lord.
Kama haumjui na kama haujui hayo, ni vigumu Wewe kuwa shahidi.
If you don't know him, and if you don't know that, It's difficult for you to become a witness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tuchukue wakati wa kumjua huyu Yesu
So, brethren, we have to take time and know this Jesus
na kujua yale mambo anaweza kufanya kwetu,
and to know what he's capable of doing to us,
na kujua ya kuwa yeye ni Baba,
and to know that he's a father,
na kujua ya kuwa ako na nguvu na mamlaka
and to know that he has power and the strength in our life.
ndani ya maisha yetu. Tunapojua hayo, maombi yetu haitakuwa ngumu.
When we know that, our prayers will not be difficult.
Tutakuwa tunaomba kile kitu ambacho tunaelewa.
We're going to pray what we understand better.
Tutakuwa tunaomba kile kitu ambacho tunajua.
We're going to pray what we know.
Tunaposimama kumshuhudia, hatutakuwa na wasiwasi, hatutakuwa tunaogopa, maana tutajua ni mtu wa aina gani.
When we stand to testify him, we won't shake around. We won't be scared because we're going to know what type of person he is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Tutakuwa mashahidi katika kona zote.
We're going to be witnesses in every corner.
Mahali pote unapita watu watakuuliza habari za Yesu.
Everywhere you pass, people will ask you the story of Jesus.
Utawaambia nini kama wewe mwenyewe hauelewi?
What are you going to tell them if you yourself you don't understand?
Utawaambia nini kama wewe mwenyewe haujui?
What are you going to tell them if you yourself you don't know?
Kusoma Biblia na kusikia yale alitenda
Reading the Bible and know what he did is not enough.
haitoshi. Haitoshi katika maisha ya Mkristo.
It is not enough in the life of Christian.
Haitoshi kabisa.
It is not enough.
Ni vizuri kupata nafasi wewe mwenyewe
It is good to find time yourself
kutaka kufanya uchunguzi ama kufanya utafiti kujua yale mambo ambayo wanaongea
to want to know, to research, to want to know what he say.
ni kweli.
Is it true?
Ikiwa Yesu anaitwa Jehova Rafa,
If Jesus is called Jehovah Rapha,
kweli kuna wakati yeye ni Jehova Rafa.
is he really Jehovah Rapha?
Ikiwa aliponya viwete haitoshi.
If he healed the lepers, it's not enough.
Ikiwa aliponya vipofu haitoshi.
If he healed the blind, it's not enough.
Ikiwa aliponya watu wa kila aina haitoshi.
If he healed different type of people, it's not enough.
Hii ni story ambayo tumeambiwa.
This is a story that we've been told.
Wakati ilitendeka hatukuwa.
When it happened, we were not there.
Kitakachofanya tuamini hayo matendo,
What is going to make us believe these deeds?
kitakachofanya tuamini hayo mambo ni wakati tutamwamini kwanza.
What is going to make us believe these words? Is when we're going to believe in him first.
Tunapomwamini kujua ya kuwa yeye ni Mungu, tunapomwamini kujua ya kuwa yeye ni Baba, tunapomwamini kujua ya kuwa ako na nguvu, tunapomwamini kujua ya kuwa anaweza kutenda hayo,
When we believe in him and know that he's God. When we believe in him, to know that he's a father. When we believe in him, to know that he has power. When we want to believe in him, to know that he's able to do that.
hapo ndio tutajua kweli
That's when we're going to know that what was written is true.
yale ambayo yaliandikwa ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tutakapokuwa na shida tunamuita,
When we're going to have difficulties, we're going to call him.
ikiwa atashuka na kutenda,
If he's going to come down and accomplish, then we're going to be witnesses.
hapo tutakuwa mashahidi. Maana unaweza simamishwa barabarani.
So you can be stopped in the road.
Kuna mandugu zetu wanakuwa kanazunguka wakihubiri Injili
There's our brethren that go around preaching the gospel.
na wanakuwa na maswali sana wakikutana na Wakristo.
And they have a lot of questions when they meet with Christians.
Wakikutana na wewe, utawaeleza nini kuhusu huyu Yesu?
When they meet with you, what are you going to tell them about this Jesus?
Wakikutana na wewe kwa supermarket,
When they meet with you in the store,
wakikutana na wewe kwa barabara huko unatembea,
when they meet with you on the road walking,
na wakuulize habari ya huyu Yesu,
and they ask you the story of this Jesus, what are you going to tell them?
utawaambia nini? Utaanza kuwaambia aliponya viwete?
Are you going to start telling them he has healed the lepers?
Wakikuuliza kuna kiwete mmoja ambao unamjua Yesu aliponya,
If they ask you, is there one leper that Jesus healed that you know?
utawajibu nini?
What are you going to answer?
Utawaambia nini?
What are you going to tell them?
Sababu wanakuwa na maswali kabisa,
Because they have big questions,
maswali ambayo ni mazito, maswali ambayo yanakuwa magumu.
difficult questions, very firm questions.
Kama umjue huyo Yesu, kama ujue uweza na nguvu zilizomtoa msalabani,
If you don't know this Jesus, if you don't know the power and the strength that took him from the cross, you won't be able to answer them.
hauwezi kuwajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tutakuwa mashahidi, wewe na mimi.
We're going to be witnesses. Me and you.
Utamshuhudia Yesu nini?
What are you going to testify about this Jesus?
Utawaambia watu nini kuhusu huyu Yesu?
What are you going to tell people about this Jesus?
Tunaposema twende tukafanye uinjilisti,
When we say, let's go and evangelize.
kawaida tunapoenda kufanya uinjilisti,
Normally when we go and do evangelism,
hata tukienda watu 20, tunafikaka mahali tunagawanyana.
even if we go 20 people, we get to a point we divide ourselves.
Wewe utaenda pande hii, wewe pande hiyo, wewe pande hii, na mimi nitaenda Pande hii.
We say, you're going to go this way, you this other way, you this other way, And me, I'm going to go this way.
Kila mmoja mahali anaenda, kuna watu watakutana na wao.
Everybody where they go, there's people that they're going to meet with.
Ikiwa wewe haumjui Yesu, ikiwa haujui uweza na nguvu alizo nazo,
If you don't know Jesus, if you don't know the power and the strength that he has,
ikiwa haujui kazi ambayo anayoifanya, ikiwa wewe hujamwamini yule Yesu, mahali utaenda, utaenda kusema nini?
if you don't know the work that he does, if you don't believe in him, where you go, what are you going to say?
Wale watu wako pale ambao hawajajua kama kuna Mungu.
Those people that are there that do not know if God exists.
Kuna watu wengi wanaishi hawajui kama kuna Mungu.
There's a lot of people that live and they don't know if God exists.
Kuna watu wengi wamekata tamaa hawajue kama kuna msaidizi.
Many people have lost hope. They don't know if there's a helper.
Kuna watu wengi wanaishi kama yatima hawajui kama wako na baba.
There's many people that live like orphans. They don't know that like they have a father.
Wanahitaji wewe ambao unamwamini Yesu.
They know they need you that believe in Jesus.
Wanahitaji wewe ambao unamjua Yesu.
They need you that believe in Jesus.
Wanahitaji wewe ambao uko na ushuhuda kuhusu huyo Yesu.
They need you that have a testimony about this Jesus.
Tunaposoma Biblia wakati Yesu alifufuka,
When we read the Bible, when Jesus was resurrected,
hawa maaskari ambao walikuwa wanalinda kaburi
these soldiers that were guarding their home,
walikuwa wamoja wa wale watu ambao walikuwa wanasikia Yesu akitenda miujiza.
they were one of the people that were hearing that Jesus was doing miracles.
Walikuwa wamoja, walikuwa naona Yesu akienda na umati wa watu,
They were seeing Jesus go with multiples of people,
lakini bado walikuwa na mioyo migumu,
but they still had very hard hearts.
bado hawakumwamini.
They still did not believe
Nguvu ambayo Yesu aliyokuwa nayo haikuwasaidia chochote.
the power that Jesus had. It didn't help them.
Maana tunasikia wakati Yesu alifufuka,
Because we hear when Jesus was resurrected,
walikuwa naambia watu msiende kusema ya kuwa alifufuka.
they were telling people, don't go say that he was resurrected.
Kwa hivyo hawakumtambua kama Mungu.
So they didn't know him as a God.
Wengine walimtambua tu kama mtoto wa Yusufu.
Some just know him as the son of Joseph.
Wengine walimtambua tu kama mtoto wa Mary.
Some just knew him as a son of Mary.
Wengine walimtambua tu kama mtu alizaliwa pale nyumba yetu jirani.
Some just know him like he was born in the neighborhood.
Wengine walimtambua tu kama Myahudi wa kabila yetu.
Other people just know him like a Jewish of our tribe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wewe unamjua Yesu kama nani?
How do you know God?
Utamshuhudia aje kama humjui?
Are you going to testify him if you don't know him?
Utawaambia watu nini kumuhusu kama haumjui?
What are you going to tell people about him if you don't know him?
Utawaambia watu alifanya nini kama wewe haumwamini?
What are you going to go tell people what he did if you don't believe in him?
Ikiwa unataka Yesu atende katika maisha yako,
If you want God to do something in your life,
unabidi kumwamini.
you need to believe in him.
Kuamini kujua yeye ni Mungu.
Believe that he is God.
Kuamini kujua yeye ni Baba.
Believe and know that he is a father.
Kuamini ya kuwa akiitwa Jehova Rafa ni kweli anaponya.
Believe that when he's called Jehovah Rapha, it means he heals.
Kuamini ya kuwa yeye ni baba wa yatima.
To believe that he's a father to the orphans,
Yeye anawalisha yatima.
that he feeds the orphans, that he guards the orphans, that he defends the widows, that he defends the prisoners.
Yeye anawachunga yatima. Yeye anatetea wajane. Yeye anatetea wafungwa. Huyo ndio Yesu ambao tunamshuhudia.
That's the Jesus that we testify.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi sio kusikia tu.
Me is not just hearing.
Niko na ushuhuda ya mtu alifungwa miaka 2.
I have a testimony of somebody that was in prison for 2 years.
Na alikuwa pale ndani bado anamlilia Bwana.
And they were in there and they were still praying to God.
Shida iliyofanya afungwe ni shida ambayo mambo yalitokea kazini.
The problem that made them to be arrested is something that happened at work.
Na yeye kweli alikuwa innocent.
And himself, he was innocent.
Walimtocha, walimtocha, akasema mimi sijui.
They tortured him and he said, I don't know.
Na akaambia mandugu zake, ambia wapendwa waendelee kuniombea.
And he told his brethren, tell brethren to continue praying for me.
Mungu anajua mimi sina makosa.
God knows I don't have any problem.
Hii miaka 10 walinikatia kukaa hapa ndani.
These 10 years that they cut for me to stay in here, I know it's not going to be enough.
Najua haitatosha. Sababu niko innocent.
Because I know I'm innocent.
Najua Mungu atanitetea.
I know God is going to defend me.
Tuliendelea kumwombea.
We continued praying for him.
Tulishikana tukimwombea.
We held our hand praying for him.
Ilipofika miaka 2 walipata ushahidi ya wale ambao walifanya hiyo maneno kazini.
When it got to 2 years, they found the testimony from those that did
Wale ambao walifanya hiyo makosa kazini.
those that made that mistake at work.
Walipata proof ya kila kitu.
They found all the proof and they called him.
Na walimuita. Wakaitisha faili yake.
They asked for his file.
Na wakasema ilikuwa mistake.
They said it was a mistake.
Na kutoka hapo maisha yake ilibadilika.
And since that day, his life was changed.
Maana serikali ilimulipa
Because the government paid him.
ile mateso yote alipitia pale ndani, ule kupigwa kote na kuteswa.
All the difficulties he went through in jail, all the beatings and the suffering.
Serikali ilimlipa.
The government paid him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kilichokifanya afunguliwe ni kwa sababu alijua Yesu ni mtetezi.
What made him to be removed from jail is because he knew Jesus was a helper.
Alimwamini hata katika hiyo mateso.
He believed in him even through this all difficulties.
Alizidi kumuita bila kuchoka katika yale machungu.
He kept calling him even with all problems.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Niko na ushuhuda ya mtu ambaye ninajua Kenya.
I have a testimony of somebody I know in Kenya.
Kuna mama ambaye mume wake alikufa na magonjwa ya ukimwi.
There is a woman that her husband died with HIV.
Wakati ukimwi ulitanda kabisa,
When HIV was everywhere,
huyo mama alikuwa mwaminifu katika ndoa yake.
that woman was very faithful in her marriage.
Mume wake alikuwa anaruka naruka bila kustop.
Her husband was going everywhere without stop.
Alikuwa anaomba watu wamsaidie maombi.
She was praying people to pray for her.
Alikuwa anaomba watu munisaidie maombi.
She was asking people to help her with a prayer.
Huyu mume anaweza pata magonjwa, tutakufa na watoto.
This husband is going to get sick and we're going to die with all the kids.
Mnajua HIV vile ilikuwa ikipata mzazi,
You know how HIV, when it gets to the parents, especially the woman when she's pregnant, if she's affected, and the child in the womb will be affected.
hasa zaidi mama akiwa na mimba, yeye akiafektiwa na mtoto kwa tumbo anaafektiwa, na kama kuna yule alikuwa ananyonya pia anaafektiwa.
And if there's one that was breastfeeding, they're also going to be affected.
Mnajua Waafrika vile tunazaa, mara nyingi tunakuwa tuko nanyonyesha na mtu yuko na mimba.
You know how Africans we give birth. Many times we breastfeed and others in the womb.
Kwa hivyo maneno kama yale yakikupata, jua ni vifo za watu kama 4 zitafuatana.
So things like that, if they happen to you, you know it's death of so many people that's going to follow.
Lakini yule mama alikuwa anamuomba Mungu akisema, hata kama huyu mwanaume akipatikana na shida,
But this woman was praying God. She said, even if this man got into difficulties, he's not going to find me.
mimi haitanipata, sababu Mungu naye muomba ni Mungu mwaminifu.
Because the God that I pray is faithful.
Anajua jinsi ninasimama na yeye, anajua jinsi nilivyo mwaminifu katika ndoa yangu.
He knows how I stand with him. He knows how I'm faithful in my marriage.
Wapendwa, huyo baba aligonjeka,
Brethren, this man got sick.
huyo baba aligonjwa masiku mingi, alikufa akiwa mgereza, hamkuwa kitu,
This man got sick many years. He died, there was nothing in his,
ilikuwa ni mifupa peke yake.
it was only bones.
Lakini jambo la kushangaza,
Something to be surprised about.
huyu Yesu ambaye ni Jehova Rafa alimtenga yule mama.
This Jesus that Jehovah Rapha, he separated this woman.
Huyo mama hakupata na hiyo magonjwa.
She didn't get this sickness.
Mtoto wake alikuwa ananyonya, hakupata.
The child that was breastfeeding did not get sick.
Mtoto ambaye alizaa hakuwa nayo.
The child that was born did not have it.
Huyo baba alienda kaburini peke yake,
This man went on to the grave himself.
sababu huyu mama alimjua huyu Yesu, alimwamini huyu Yesu, alijua vile Yesu anaweza kufanya.
Because this woman knew Jesus. She believed in Jesus. She knew what Jesus was capable of doing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo ninapowatolea ushuhuda yangu, niko na ushuhuda pia ya watoto wangu wa kiroho
So when I give my testimony, I also have testimonies of my kids in spirit.
ambao mambo makubwa yanatendeka katika maisha yao sababu ya kumwamini Yesu.
That many things happen in their lives because of believing in Jesus.
Wewe uko wapi na huyu Yesu?
Where are you with this Jesus?
Wewe utasema nini kwa ajili ya huyu Yesu?
What are you going to say about this Jesus?
Tukikupa microphone saa hii hapa tukusimamishe tuseme umshuhudie huyu Yesu,
If we give you the microphone and tell you stand here and testify this Jesus, what are you going to say?
utasema nini? Nini amefanya katika maisha yako
What has he done in your life
tangu ulipozaliwa mpaka leo,
since you were born until today?
tangu ulipompokea mpaka leo?
Since you received him until today?
Nini ambayo unaweza waambia watu kumuhusu?
What are you going to tell people about him?
Wapendwa, ni muhimu kumjua Yesu.
Brethren, it's important to know Jesus.
Ni mzuri kumjua huyu Yesu.
It's important to know this Jesus.
Ni kujua ya kuwa yeye ni Baba.
It's to know that he's a father.
Mjue ya kuwa yeye anaweza kutenda chochote ambayo unahitaji.
To know that he's able to do anything that you need.
Mjue ya kuwa yeye anaweza kujibu yale maswali uko nayo
To know that he's able to answer the question that you have.
ambayo umeuliza watu hauna jibu.
That you have asked people and you don't have the answer.
Umeuliza familia yako hawana jibu.
That you have asked your family and they don't have an answer.
Umeuliza majirani hawana jibu.
And that you have asked your neighbor and they don't have no answer.
Yesu ako na jibu.
Jesus has the answer.
Ikiwa utamwamini, ikiwa utamjua,
If you're going to believe in him, if you're going to know him,
utaona mambo makuu.
you're going to see great things.
Tuwe mashahidi wa Yesu.
Let's be witnesses of Jesus.
Uwe na kitu ambacho unaweza waambia watu kumuhusu.
Have something that you're going to tell people about him.
Uwe na kitu ambacho unaweza ambia watu waliovunjika moyo.
Have something that you're going to tell those that are heartbroken.
Kuna watu wamefika mwisho na maisha.
There's people that have reached the end with their lives.
Kuna watu hata kuomba hawataki tena, sababu mapito ni mazito, yale wanapitia ni machungu.
There's people even praying they don't want anymore. Because the struggling is a lot. Whatever they are passing through is very Very bitter.
Wanakuhitaji wewe ambao ni shahidi wa Yesu.
They need you. That's a witness of Jesus.
Wananihitaji mimi ambaye ni shahidi wa Yesu.
They need me. That's a witness of Jesus.
Anasema tuko mashahidi, tutamshuhudia mahali pote tutaenda,
He says we're witnesses. We're going to witness him everywhere we go.
tutamshuhudia kwa wote ambao hawajiwezi,
We're going to testify him to everybody that's not able to.
tutamshuhudia kwa wale ambao wamefungwa bila sababu.
We're going to testify to those that have been in jail for no reason.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God, brethren.
Mungu wetu ni Mungu mkuu.
Our God is a great God.
Ni vizuri tuweze kuzingatia imani yetu.
It's good to emphasize our faith.
Ni vizuri tuweze kusimama na imani.
It's good to start with our faith.
Ni vizuri tuweze kuwa tayari kumshuhudia huyu Yesu kwa yale mambo ambayo tuko na uhakika nayo.
It's good to be ready to testify this Jesus for everything that we are sure that he did.
Yale mambo ambayo ukimwambia mtu unajua ni kweli aliyafanya.
Those things that when you tell somebody, you know that is true that he did it.
Ikiwa unamwamini yeye, ikiwa unamkumbatia yeye, utaona kweli ya kuwa hakuna jambo lisilowezekana.
If you believe in him, if you embrace him, you're really going to see that there's nothing that's impossible.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He's a faithful God.
Naomba tuweze kusimama.
I request us to stand up.
Unaposimama, jiulize, jambo gani uko nalo la kuwashuhudia watu?
When you stand up, ask yourselves, what do you have to testify others?
Neno gani uko nalo la kuwaambia watu kuhusu huyu Yesu?
What do you have to tell others about God?
Ushuhuda gani uko nayo kuhusu huyu Yesu?
What testimony do you have about this Jesus?
Alitenda nini kwa maisha yako?
What did he do in your life?
Alitenda nini kwa mandugu zako?
What did you do that he do in your brethren?
Alitenda nini kwa majirani?
What did he do in your neighbors?
Alitenda nini tangu ulipompokea katika maisha yako?
What did he do since you received him in your life?
Nataka twende mbele za Bwana.
I want us to go before God.
Twende mbele za Bwana.
Let's go before God.
Mwambie Yesu, nisaidie kukujua ili niweze kuwa shahidi wa kweli, ili niweze kuwasaidia watu, ili niweze kutangaza habari zako.
Tell God, help me to know you so that I may be a true witness, so I can help others, so I can testify your word.
Mwambie Yesu, nisaidie.
Tell God to help you.
Mwambie Yesu, niko mbele zako, nisaidie kukuamini, nisaidie kukushuhudia, nisaidie kuwashuhudia watu matendo yako makuu.
Tell God, I'm before you. Help me to believe in you. Help me to testify your name. Help me to be a testimony to others. The deeds that you do.
Baba mwema mwenye uweza,
Kwa uweza wako ni
mahali hatuwezi Baba unaweza,
unatenda katika maisha ya mwanadamu,
mahali hatuoni Baba unaona,
weza kutenda kwa watu wengine
mahali hatufiki Baba unafika.
wanaokusubiria.
Wewe Mungu unatenda mambo makuu.
Nisaidie, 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 e Baba, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie,
Wewe ni tegemeo letu. Wewe ni Jehova Rafa, Muumba na mkombozi wetu. Tunakuita Baba, tusaidie. Nisaidie, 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 e Baba nisaidie.
nisaidie Yesu,
Nisaidie, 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 e Baba nisaidie.
nisaidie Bwana,
Nisaidie, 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 e Baba nisaidie.
Wewe ni kiongozi, wewe ni jibu Baba, ninakuamini wewe Baba, nitie nguvu Bwana, niweke neno lako ndani yangu, neno lako linisaidie, neno lako linishaidie wengine,
Mfalme mwema, tusaidie Baba, tusaidie Yesu, saidia watu wako, saidia watoto wako kukujua, saidia watu wako kukuamini, saidia watu kutambua jinsi ulivyo mkuu, saidia watu kutambua jinsi ulivyo mwema, saidia watu kutambua Bwana matendo yako ya ajabu.
Baba ukaweze wewe ni Bwana wa mabwana.
Baba tusaidie, Muumba mwema tusaidie, Takatifu wa takatifu tusaidie, Mungu mwenye enzi tusaidie. Tunakutukuza Bwana.
Wewe ni mfalme wa ajabu, ninakuhitaji
Mfalme mwema mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliyekuwa juu yako. Asante Baba, unatukumbusha ya kuwa sisi ni mashahidi.
Tusaidie kukujua Bwana, tusaidie kuwashuhudia watu yale umetenda katika maisha yetu, tusaidie kuwasaidia watu Baba, kuwashuhudia matendo yako makuu, tusaidie kuwajulisha watu ya kuwa wewe unaweza Bwana, tusaidie kuwajulisha watu ya kuwa kuna jambo lisilowezekana mbele zako. Baba, tusaidie. Saidia yule mama ako pale amekata tamaa. Saidia yule baba ako pale amekata tamaa. Saidia yule mjane amekata tamaa. Saidia wale yatima wanafikiri wako peke yao. Baba, wasaidie kujua ya kuwa wako na Baba. Saidia wagonjwa kujua ya kuwa wewe ni Jehova Rafa. Baba yetu, tusaidie. Takatifu wa takatifu, tusaidie. Mungu mwenye nguvu, tusaidie. Baba mwenye enzi, tusaidie. Mungu mtetezi, utusaidie. Baba, tunajiachilia chini ya ulinzi na utawala wako. Tusaidie kukujua Bwana. Tusaidie kuwa tayari kuwatangazia watu matendo yako ya ajabu. Asante kwa walio wagonjwa, tunatangaza uponyaji Bwana. Asante kwa walio na mahitaji Baba, kutana na haja ya kila mmoja. Asante kwa wafungwa, Mungu mtetezi wa Petro uwatetee. Asante kwa wajane, maana wewe ni mume wao. Asante kwa yatima, maana wewe ni baba. Mungu wetu, tunakutegemea. Baba yetu, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia mahali hapa siku ya leo. Asante kwa wote ambao hawakupata nafasi. Asante kwa wote wanaotupata online. Kutana na hitaji ya kila mmoja. Mungu wa rehema na neema, kumbuka wale ambao wanateseka na mafuriko ya mvua kubwa. Baba, watetee. Baba, wapiganie. Baba, washindanie. Baba, kumbuka watasa. Wewe ndiye Mungu unayepeana watoto. Kumbuka wanahitaji kuoa na kuolewa. Mume mwema na mke mwema anatoka kwako Baba. Yesu, kumbuka watumishi wako wanaokesha usiku na mchana kutangaza Injili. Kumbuka wasiookoka, Baba waokoe, Baba wakomboe, Baba watetee, Baba waimarishe, Baba onekana ukiwa mtetezi katika maisha yao. Kumbuka kiongozi wa mataifa yote Bwana, wape hekima ya kuongoza watu wako katika njia inayofaa Baba. Kumbuka walimu wa mashuleni Yesu, wape neema ya kuwafunza watoto kukujua wewe Yesu na kujua uweza na nguvu zilizokutoa msalabani. Baba, pokea sifa. Asante kwa wiki ambayo inaanza siku ya kesho. Baba, acha ikawa wiki ya baraka. Wanaohitaji kazi wapatie, waliokuwa na mahitaji mbalimbali wote wakutane na majibu yao Bwana. Walio wagonjwa uwaponye, maana wewe unaweza. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuinua. Baba, tunakutukuza. Baba, tunasema asante, maana utatuwezesha kuwa mashahidi wa kweli. Na ni katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini. Amen. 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 Asante Bwana. Asante mchungaji mwema. Asante Baba wa uwezo. Baba unastahili. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love